Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Violet Male, ni mchungaji kanisa la Grace Evangelical Church pale Mapinga, Bagamoyo, jirani kabisa na Dar es Salaam. Amen. Napenda kumshukuru Mungu sana na shuhudia jambo ambalo Mungu alinitendea wakati ule wa kabla sijafika hapo, niseme tu nilimwambia Mungu utakaponitendea hili, utakaponiponya. Wakati huo nilipokuwa naumwa nikamwambia nitashuhudia, na ndio imenileta hapa. Lakini niseme tu kwamba mimi ni mtu nimeingia, nimekutana na Bishop tangu 2010, na ni Mungu alinifanya tu nikaja. Nilijisikia kwamba sielewi ninachofundishwa, sioni, sikubali chochote kule kanisani, nikaona kama nakufa kiroho. Afu nikamwambia mtu mmoja nataka niende mahali nikasome hata mambo ya Bible. Akaniambia chuo cha YWAM ambacho ni cha vijana wadogo sana, lakini mimi nilikuwa ni miaka 50 na nikaja na nikakuta mtu pale akaniambia twende kanisani kwetu, lakini mimi nilikuwa ni wa EAGT. Akaniambia twende kanisani kwetu ni jirani, nikamwambia nitaenda leo tu. Lakini nilipokwenda nikakutana na askofu, na wakati huo nafikiri alikuwa askofu msaidizi. Alipofundisha nikampenda sana. Akaniambia neno, akaniita mbele, akaniambia neno na hanijui. Nikaliacha hapo hapo, sikulikubali. Nilikuwa sikubaliani na manabii, ndivyo nilivyolelewa. Sikubali kwamba kuna manabii wa kweli. Lakini nilivyotoka hapo nikapelekwa outreach huko Sanya Juu, akanitafuta tena, ndio akaongea na mimi, akaniambia neno ambalo nilikuwa nawaza mwenyewe. Najiuliza kwamba nimekuja kufanya nini huku, mbona shule ni ya watoto wadogo, ninaumwa mgongo, yani nina ile homesick, natamani nyumbani kwangu, natamani kitanda changu. Basi yeye akapiga simu baada ya kutafuta wale niliokuwa nao wa kule ambao walitafuta mpaka wakanijua, alikuwa anijua hata jina, anasema yule mama wa Dar es Salaam. Basi akaniambia kitu ambacho kimenileta kule, na mimi ndio nilichokuwa namuuliza Mungu. Ndipo nilipoamini kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ni wa kweli na nabii. Nilipotoka pale, baada ya hapo nikaendelea kumuomba kuwa awe baba yangu na akakubali. Kwa hiyo nikawa nikiwa huko kwingine bado akawa ni baba yangu, akawa msaada mkubwa sana sana sana. Kumbe baada ya hapo, kumbe Mungu aliniita kuwa mchungaji na nikaanza utumishi kwenye kanisa hili la Grace. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenifungua kwenye mambo mengi. Sijui ningekuwa mahali pengine, sijui nisingewezekana. Maana nimefunguliwa mpaka nasema hivi, kwa nini Mungu aliniita kuwa mchungaji? Mimi mtu mwenye mambo kama haya hayaishi. Nikifunguliwa hili bado kuna lingine. Nikifunguliwa hili, nimefunguliwa majini mahaba, nimefunguliwa mizimu, nimefunguliwa laana. Kila siku nafunguliwa magonjwa, wananiloga nafunguliwa. Ni huyu huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimekuwa ni kila wakati ninafunguliwa hichi na ninafunguliwa hichi. Nikasema Mungu niache tu hii hata hii kazi. Baadaye nikaendelea, lakini amekuwa ni mtumishi ambaye ananitia moyo sana na amekuwa akinitetea. Wakati mwingine navuruga, najua kabisa nimemvuruga, lakini ananivumilia, ananiombea. Naona kama hataongea na mimi tena, lakini anapiga simu, ananitia moyo, anaongea na mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunipa huyu baba na kuniweka chini yake. Nimefunguliwa sana tangu 2010 mpaka leo. Najiona sasa hivi ndio najiona angalau naweza kujiona kwamba ni mtu. Najiona kama kweli nafanya kitu kinaenda. Mambo yalikuwa hayaendi. Ninapozidi kufunga, nikienda kufunga siku tatu, ilikuwa nikifunga siku tatu, nikirudi mambo ndio yanakuwa mabaya zaidi. Lakini tangu nimekutana naye, Mungu amekuwa akinisaidia sana sana sana. Na nimekuwa nikihudhuria hizi semina sana. Tangu nimekuwa nikihudhuria semina na kila semina nafunguliwa. Nimekuwa sasa huru. Sasa hivi namshukuru Mungu sana. Nataka nimshuhudie Mungu kitu ambacho nilisema kwamba lazima nisimame madhabahuni, kanisababisha kusema hayo yote ni kwamba nilikuwa ni ile semina ya kustawishwa, Mungu aliniponya vidonda vya tumbo ambavyo vilikuwa vya ajabu.
Nilikuwa naumwa kuanzia saa 7 ya usiku mpaka saa 11 asubuhi, vinaondoka, siumwi tena. Siumwi mchana hata siku moja. Naumwa usiku huo tu, tena usiku sana. Niwaka moto, nazunguka tu hapo kitandani, tumbo linawaka moto. Mpaka nikamuuliza dokta mmoja alikuwa mshirika, akasema kwamba, nikamwambia vidonda vya tumbo vinaumaje? Vinauma kwa namna hii na hii. Akaniambia ndio, lakini haviumi kwa masaa, vinauma wakati wote. Nikamwambia mimi naumwa tu usiku, tena usiku sana. Ninapokucha kuna karibia kucha siumwi tena. Na nilikuwa nikienda nikija huku siumwi. Nikilala hapo hata guest siumwi. Nikaenda semina mkutano wa Singida sikuumwa, nikaenda Mwanza siumwi. Lakini nikirudi kwangu tu naumwa. Usiku silali. Kwa hiyo nikaendelea na hiyo hali, nikafika wakati nilipokuja hapa nikasikia usiku huo mpaka asubuhi ikaniuma na ikaiuma mpaka asubuhi, na haijawahi kutokea kuniuma nje ya nyumbani kwangu. Nikasema sasa naona hili tatizo linakuwa kubwa, mpaka linatokezea kuna kucha, naona kwamba inakuwa kubwa. Wakati wa askofu akaita watu, akasema watu ambao wana kisukari, ile semina ya kusawishwa siku ya pili, akasema watu wenye kisukari wakaja mbele, wakawekewa mikono wakapona. Mimi nikamwambia Mungu pale, nikamwambia Mungu taja tu, taja tu huu ugonjwa. Mimi sihitaji hata niguse, sihitaji chochote, hata akisema hapo hapo utaje tu, mimi najua nitapona. Kweli baada ya wale watu kumaliza, amewaombea wamemaliza, akasema vidonda vya tumbo. Nilimshukuru Mungu sana, nilifyatuka nikaja mbele. Namshukuru Mungu. Na alisema kwamba mtu amekunywa soda. Ni kweli mimi nilikula chakula mahali na nikanywa na soda. Ile soda akasema ilinenewa, na ni kweli nilianza, tatizo lilianzia pale. Lakini akasema kwamba sasa hivi nenda ukale chochote. Tangu hapo sikuumwa tena, ni mzima mpaka leo. Namshukuru Mungu sana, ameniponya, ameniponya magonjwa mengi, ameniponya vitu vingi. Nimepita hali ngumu, lakini Mungu amenisaidia. Babangu amekuwa msaada mkubwa sana. Nakushukuru sana baba, nashukuru sana mama, nawapenda na walavu sana.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana Pastor.